Ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG nchini Tanzania imezua gumzo kubwa hasa kutokana na ubadhirifu mkubwa ulioanikwa kwenye ripoti hiyo. Mjadala unaendelea sasa ni kwa kiasi gani ubadhirifu huo ulifanyika katika wakati ambapo utawala uliopita wa aliyekuwa rais wa taifa hilo la Afrika ambaye kwa sasa ni marehemu John Magufuli ulijipambanua kuwa kinara katika kukabiliana na mianya ya rushwa na kudhibiti matumizi mabaya ya rasilimali za umma. Kunradhi, George Njogopa na mengi zaidi.
Hela ya serikali haipotei. Anaweza akapotea binadamu, lakini hela haipotei. Na katika kipindi changu hela ya serikali haipotei. Na nasema ukweli kabisa, haitapotea.
Huyu ni aliyekuwa kiongozi wa taifa hili kwa miaka mitano na nusu, John Magufuli, ambaye hadi anafariki dunia tarehe 17 Machi mwaka huu alikuwa ndio kwanza ameanza muhula wake wa pili madarakani, lakini akiwa amejijengea jina la kwamba mpambanaji mkubwa wa kuokoa fedha za umma. Lakini ripoti sasa inaibua maswali mengi kuhusiana na kile kilichokuwa kikihubiriwa mara kwa mara na marehemu Magufuli, kwani inaonyesha kuwepo kwa upotevu mkubwa wa fedha za umma chini ya utawala wake. Ripoti hiyo ambayo imetangazwa kwa mara ya kwanza kwa umma na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Charles Kichere inaorodhesha msururu wa miradi inayoendelea kutekelezwa ikiwa na kasoro nyingi za matumizi mabaya ya fedha. Wananchi wamepokea ripoti kwa hisia mseto.
Nadhani hili serikali ikae macho kwa kweli, iamke, kwa sababu sisi wananchi tunavyosikiliza tunaumia. Ichukue hatua sasa, hata kama ni katiba kwamba ili hapa liandikwe mtu anapofanya huu ubadhirifu wa fedha anachukuliwa hatua kali, na hata hivyo vyombo vitengwe maalum vya kujitegemea, kwamba kiasi kwamba mtu akifanya hicho kitu hamna kufumbua macho, anachukuliwa hatua mara moja.
Wizara ya Utalii na Mali Asili kwa mfano, ambayo mara kwa mara watendaji wake wamekuwa wakikumbwa na kashfa, safari imejikuta tena katikati ya kashfa nzito, huku aliyekuwa waziri wake Hamisi Kigwangalla akitajwa kuhusika moja kwa moja katika sakata lililohusisha uandaaji wa matamasha ya kuitangaza nchi kwa ajili ya utalii. Ingawa ni kawaida kwa ripoti za CAG kutaja matatizo yanayojirudia mara kwa mara, lakini uwazi wa ripoti ya safari ndio inafanya mjadala kuwa mpana zaidi. Halifa Saidi, mwandishi wa habari na mfuatiliaji wa masuala ya siasa, anasema kile kilichoibuliwa katika ripoti hiyo kinaashiria mengi yaliyomo nyuma yake.
Hauwezi kupiga vita ubadhirifu au matumizi mabaya ya pesa na mali za serikali katika mazingira ya giza, mazingira ambayo hakuna uwazi, mazingira ambayo hakuna uwajibikaji. Lakini ndio hivyo pia, taasisi nyingine ziwe huru, kwa sababu hii ni nchi yetu sote, si nchi ya mtu mmoja. Kwamba ukipata tu rais kwamba ndo anaweza akafanya kila kitu. Hapana, kuna asasi za kiraia, kuna vyombo vya habari, kuna vyama vya upinzani, kuna asasi za kidini.
Wachambuzi wa mambo wanasubiri kuona kipi kitafuata baada ya ripoti hiyo kufichua ukweli wa mambo, na kikubwa zaidi wanajaribu kubashiri namna utawala mpya wa Rais Samia Suluhu Hassan utakavyojipambanua. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
DW tunavuma kwa kishindo.
Tuangalie sasa mgogoro wa mashariki mwa Ukraine ambapo rais wa nchi hiyo amezuru jana katika uwanja wa mapambano wakati ambapo kuongezeka kwa mivutano kumezusha hofu ya kurejea tena mapigano ya kiwango kikubwa. Ujerumani, Urusi na Marekani zimetoa wito kwa pande husika kujizuia. Mengi zaidi na Bruce Amani.
Maafisa nchini Ukraine na nchi za magharibi wameelezea wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa ukiukaji wa mara kwa mara wa makubaliano ya kusitisha mapigano katika eneo la kiviwanda la Ukraine linalofahamika kama Donbas. Pia wameelezea wasiwasi kuhusu kujikusanya kwa wanajeshi wa Urusi kwenye mpaka na Ukraine. Ziara ya jana ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika mkoa wa Donbas ilikuja wakati mapigano kati ya jeshi la Ukraine na wanaharakati wanaopigania kujitenga wakiungwa mkono na Urusi yakiongezeka katika wiki za karibuni. Zelensky amewashukuru wanajeshi wake kwa kuilinda nchi.
Важливо, перш за все, бійцям.
Kwanza kabisa, ziara hii ni muhimu kwa walinzi wetu. Ni muhimu kujua kuwa serikali yao inawaunga mkono. Kuna hali ya kuongezeka machafuko hapa Donbas. Hakika sote tunaona hilo. Wapiganaji, amiri jeshi mkuu na makamanda wote wanaliona hilo. Tunaona walenga shabaha wanawaua watu wetu.
Хлопцях снайпери.
Zelensky ameiomba NATO kuharakisha wanachama wa nchi yake katika muungano huo wa kijeshi na kuiunga mkono Ukraine.
Katika mazungumzo ya simu na kansela wa Ujerumani Angela Merkel, rais wa Urusi Vladimir Putin alitaja vitendo vya uchokozi kutoka kwa serikali ya Kiev ambayo imeamua kuongeza mivutano kwenye ukanda wa udhibiti kati ya vikosi vya Ukraine na wanaharakati wanaotaka kujitenga. Merkel alijadili na Putin suala la Urusi kupeleka wanajeshi wake katika eneo la karibu na mashariki mwa Ukraine na akatoa wito wa kuondolewa vikosi hivyo ili kuituliza hali. Msemaji wa ikulu ya Marekani Jen Psaki alisema Marekani inaendelea kuwa na wasiwasi kutokana na vitendo vya karibuni vya uchokozi wa Urusi mashariki mwa Ukraine, ikiwemo kuwapeleka wanajeshi kwenye mpaka wa Ukraine. Mjini Moscow, akizungumza katika jopo la mashauriano na wataalamu wa kisiasa, Dmitry Kozak, mshauri wa Putin anayehudumu kama mpatanishi mkuu wa Urusi katika mazungumzo na Ukraine, aliionya Ukraine dhidi ya kutumia nguvu za kijeshi ili kuyakomboa maeneo ya mashariki ambako wakazi wengi walichukua uraia wa Urusi. Mzozo wa muda mrefu mashariki mwa Ukraine umesababisha vifo vya zaidi ya watu 13,000 tangu mwaka wa 2014.
Ni Bruce Amani huyo. Kesi dhidi ya afisa wa polisi mzungu aliyemuua Marekani mweusi George Floyd nchini Marekani mwaka jana mwezi wa 5 inaendelea mjini Minneapolis nchini Marekani. Waendesha mashtaka wanadai kwamba George Floyd alifariki kutokana na ukosekanaji wa hewa baada ya polisi huyo kumwekea goti shingoni na si kweli kwamba alikufa kutokana na matatizo yake mwenyewe ya kiafya. Maelezo zaidi kuhusu kesi hiyo inaendelea, anayo Harrison Mwilima.
Licha ya upande wa utetezi unaomwakilisha afisa wa polisi anayeshtakiwa kwa mauaji hayo Derek Chauvin kudai kuwa Floyd alikufa kutokana na matatizo mengine ya kiafya aliyokuwa nayo, upande wa mashtaka umeendelea kutilia mkazo kwamba ni goti la polisi huyo mzungu lililomgandamiza shingoni Floyd ndio lililopelekea kifo chake. Hoja hiyo ya upande wa mashtaka inapingana na ushahidi wa mtuhumiwa kwamba kifo cha Floyd kilisababishwa na matatizo yake mwenyewe binafsi ya kutumia madawa ya kulevya pamoja na matatizo mengine ya kiafya. Mtaalamu wa masuala ya mapafu Dr. Martin Tobin alipinga tuhuma hizo za watetezi na kudai siku hiyo ya Alhamisi kwamba hata mtu mzima na mwenye afya yake angeweza kufa baada ya kukandamizwa na goti hilo la polisi kama ilivyotokea kwa Floyd. Dr. Tobin aliliambia jopo la majaji, na hapa namnukuu, afisa huyo wa polisi Bwana Chauvin pamoja na polisi wenzake walipomkamata George Floyd na kumweka chini kumfanya alalie tumbo lake huku amemfunga pingu kwa nyuma, na wakati uso wake ukiwa umekandamizwa chini, tayari uwezo wake wa kupumua ulikuwa umeshaanza kudhurika na asingeweza kupumua vizuri. Mwisho wa kumnukuu. Daktari huyo alieleza mahakama kwamba ni hapo ndio Floyd alianza kukosa pumzi na hiyo ikapelekea matatizo katika ubongo wake na kufanya moyo wake kusimama. Akitafsiri picha za kifo cha Floyd, Daktari Tobin alisema kwamba ni dhahiri goti la polisi huyo lililokuwa limegandamizwa kwenye shingo ya Floyd kwa takriban dakika 9.5 ndilo lililosababisha kifo chake kwa 90%. Mahakama hiyo ya Minneapolis imeeleza pia kwamba mambo mengine yaliyosababisha kifo cha Floyd kutokana na kushindwa kupumua wakati wa patashika ni kutokana na polisi huyo kuivuta pingu aliyofungwa Floyd kwa nyuma huku yeye amelala kwenye sakafu. Kwa upande wa utetezi waliendelea kupinga ushahidi huo.